It's time for another edition of DW's Africa Link. I am Okeri Ngushinado.
And I am Eddie Micah Jr. Welcome to those listening to us.
ጤና ይስጥልን አድማጮቻችን፣ የዶይቸ ቨለ የአንድ ሰዓት ስርጭት ተጀመረ።
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Olá, bom dia e bem-vindo ao Jornal da DW.
Bonjour, soyez les bienvenus sur la Radio Internationale d'Allemagne.
Imetimia saa 7 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki, 6 kamili Afrika ya Kati.
Redio ina zaidi ya miaka 100. Uwezo huu wa kustaajabisha wa kutuma ishara angani kupitia mawimbi ya sumaku umeme ulianzishwa katika miaka ya 1860. Lakini katika karne ya 20 redio ilishuhudia maendeleo makubwa yakihusisha teknolojia ya kidijitali. Na sasa redio inasalia kuwa nyenzo yenye nguvu kwenye mawasiliano ya umma.
Inaniliwaza ninapokuwa naelekea kwenye shughuli za kila siku.
Inachechemua hisia zangu pia.
Redio ina faida kubwa sana hasa maeneo ya vijijini ambako televisheni ni changamoto.
Unaweza ukawa na fedha kidogo, utanunua redio na kuanza kupata habari.
Mara nyingi vituo vya redio vinatoa maudhui yao bure.
Nilipokuwa mtoto, babu yangu mara zote alikuwa akisikiliza redio.
My granny was accustomed to listen to radios.
Redio inaweza kufikia jamii za mbali zaidi duniani kote, kutoa habari zinazohusu masuala ya afya, ulinzi na haki za mazingira. Umoja wa Mataifa unasema katika operesheni zake za amani, redio ni njia ya kuhabarisha, kuwaleta watu pamoja na kuwapa uwezo watu walioathiriwa na vita. Kwa kutambua umuhimu wa redio, Deutsche Welle imekuwa ikiripoti kwa kutumia chombo hiki kwa zaidi ya miaka 70. Je, ungelipenda kusikiliza nasi?
Bonjour, soyez les bienvenus sur la Radio Internationale d'Allemagne.
Imetimia saa 7 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki, 6 kamili Afrika ya Kati.